Kipindi hiki cha uchaguzi kina mambo mengi. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kampeni. Hawa wanaopingana huku kwenye shughuli za uchaguzi ni waumini ambao wako kwenye makanisa yenu, kwenye misikiti yenu. Wapeni elimu vizuri sana, na elimu sisi serikali tunayotaka muwape ni ya kufuata sheria na taratibu zinazosimamia zoezi zima la uchaguzi. Na wakati wa kampeni na nyinyi mwende mkashiriki kwenye kampeni ili mjue hivi vyama kwa nini ni viongozi wa dini, nendeni. Mimi sioni tatizo. Hata machifu muende mkasikilize zile kampeni ili muone nani anasema nini, ana maono kweli ya nchi hii au anacheza cheza tu kwenye siasa. Kudumisha amani na utulivu wa nchi namba moja. Huwezi kufanya vitu vingine kama amani na utulivu haupo. Nyinyi wenzetu mkaingia kwenye magoti, mkaingia kwa namna mnazozijua nyinyi kuombea amani ya mkoa wetu. Zoezi hili lipite vizuri, mkiwajua watu wenye nia ya kuleta fujo, mjue maneno ya hekima ya Mungu ya kuwapa, na kama inashindikana basi mtushirikishe na sisi.
Ili na sisi tujaribu kuomba. Sisi kuomba sio kwa mchezo. Yule atakaye tumwagia damu nchi hii kwa kweli ni wakati hana akili. Mimi huu mkia nilioshika huu, nchi iende kwa uchaguzi safi, na sitaki buguzi. Huu na mimi ndio mwenge, tutaumulika wale wanayeleta matatizo kwetu. Huu ni mwenge na mimi huu. Mimi sitasema mengi. Nchi iwe ya amani, uchaguzi uende safi, tuchague mtu anayeelewa kitu, anayeweza katusaidia. Watu wana matatizo, tunataka watatue matatizo ya wale wanyonge.
Kama kutatokea tatizo la kisiasa, basi litatueni kwa busara kubwa sana. Watu wachache wanaweza wakawepo wanatamani hali ya hewa ichafuke, sisi tusiwapeleke huko. Ni washauri viongozi wa dini tutumie muda huu kwenye hutuba zetu na mahubiri yetu kuhubiri amani mpaka kipindi cha uchaguzi kiishe. Naamini tukifanya hivyo tutakuwa tumelisaidia taifa letu, kwa sababu kila mmoja ana mchango wake juu ya taifa hili.
Zaburi ya 15 inasema hivi: ni nani atakayekaa katika maskani yake Mungu? Ni nani atakayekaa katika hema takatifu ya Mungu? Ni yeye ambaye atasema haki na kunena kweli siku zote. Nawaomba mkaseme kweli, na mimi sitaki waumini wangu au wachungaji wangu waende tofauti hapo na kuwa mkali.
Nilikuwa naomba tu viongozi hawa wafahamu kwamba hawawezi na wenyewe kujitenga na siasa, kwa sababu hatuwezi kuendesha nchi bila kuwa na viongozi, lakini tunapashwa kuwa makini tunapochagua hao viongozi.